That it might not rain.
Aliomba kwa bidii ili mvua isinyeshe.
The word there is earnestly,
Neno hilo ni bidii,
because there was an urge for him not to pray.
kwa sababu kulikuwa na hali kwamba asiombe.
There were feelings that would come upon him as a normal human being
Kuna hisia ambazo zingemjia kama mwanadamu wa kawaida ili akose kuomba, lakini yeye aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii
to cease from praying. But he prayed earnestly. He prayed earnestly against the feelings that he had.
dhidi ya hisia alizokuwa nazo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible says that he prayed earnestly that there might not be rain.
Na Biblia inasema aliomba kwa bidii kwamba kusiwe na mvua,
And it rained not on the earth by the space of 3 and 6 months.
na haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
And the Bible says, and he prayed again.
Na Biblia inasema kwamba akaomba tena.
Persistence in prayer requires continuous praying again and again.
Bidii katika maombi inataka mtu aombe tena na tena.
And the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit.
Mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake.
There is not going to be fruitfulness unless there is enough prayer.
Basi hakuwezekani kuwa na matunda pasipokuwa na maombi ya kutosha.
There is not going to be fruitfulness on earth unless there is enough prayer to draw enough rain from the heavens.
Haiwezekani kuwa na matunda duniani pasipokuwa na maombi ya kutosha kuvuta mvua kutoka mbinguni.
Listen to me, ladies and gentlemen.
Nisikize bibi kwa mabwana, popote ulipo, ningependa uelewe haya
Wherever you are, I want you to understand this, that the prayers of the righteous availeth much.
ya kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana.
The will of God cannot be executed on earth until we pray.
Mapenzi ya Mungu hayawezi kutendeka duniani hata tutakapoomba,
There cannot be breakthrough in any area of life without prayer.
na hapawezi kuwa na upenyo katika eneo lote la maisha pasipo na maombi.
Breakthrough is as a result of praying through.
Upenyo unatokana na kuomba na kupenya.
Let me repeat that statement.
Hebu nirudie tena.
Breakthrough is a result of praying through.
Upenyo ni tokeo la kuomba hata upenye.
That is why Elias had to pray again and pray persistently.
Ndio maana ilibidi Eliya aombe tena kisha aombe kwa bidii
Why? So that he could break through.
ili aweze kupenya.
Short prayers, one-time prayers might not be enough to break through.
Maombi mafupi, maombi tu ya muda mfupi huenda sikusaidie kuweza kupenya.
Some obstacles and barriers need a lot of prayer.
Maana vizuizi vingine, vikwazo vinahitaji maombi mengi.
Because the more you pray, the more the weight,
Maana zaidi unapoomba ndio zaidi ya uzani na zaidi ya nguvu, zaidi ya uwezo
the more the power, the more the ability to push those heavy doors open.
wa kuweza kusukuma ile milango mizito ikafunguke.
The word of God remains a letter,
Neno la Mungu linasalia kuwa barua au waraka,
but it becomes a reality after prayer.
lakini linafanyika ndiyo baada ya maombi.
The word of God remains just a written word
Neno la Mungu linaweza kubakia tu maandishi ya kawaida au maneno tu ya kunena,
or just a spoken word, but it becomes a reality when people pray through.
lakini inafanyika hakika wakati watu wanapoomba kupitia hilo neno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is in prayer that we speak to mountains.
Basi ni kupitia maombi kwamba tunanena na milima.
The Bible says if you have got faith like a mustard seed,
Maandiko yanasema ukiwa na imani kama mbegu ya haradali, unaweza nena na mlima.
you can speak to that mountain. Faith as small as a mustard seed, you can speak to that mountain and command it to be moved to the sea.
Imani kama punje ya haradali, unaweza ongea na mlima kisha ukang'oke uende baharini.
And it shall be so if you pray without doubting.
Na itakuwa hivyo iwapo utaomba pasipo na shaka.
Therefore, faith alone is not enough.
Basi imani peke yake haitoshi.
It is your prayer that is the vehicle through which your faith will flow.
Ni maombi yako ambayo ndiyo gari ambayo basi imani itapitia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want to repeat this.
Ningependa kurudia hili.
Hallelujah.
Haleluya.
That it is prayer.
Ni maombi.
It is when we speak through prayer
Tunaponena kupitia maombi kwa milima, na milima hiyo itang'oka.
to the mountains that the mountains are moved. It is therefore through prayer that we speak to situations.
Basi ni kupitia maombi tunazungumzia hali.
Because mountains can be situations that you are going through in life, circumstances that one finds himself in.
Maana milima inaweza kuwa ni hali ambazo unazipitia maishani, mambo ambayo mtu anajikuta ndani yake.
Prayer is that weapon or that power
Maombi ni silaha ama ile nguvu
that moves the mountains that Intervenes in situations and turn them around.
ambayo huiondoa milima ambayo inaingilia kati katika mambo na hata kuyageuza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, prayer is a deadly spiritual weapon
Basi maombi ni silaha hatari ya kufisha kiroho ambayo huangusha chini ngome, ambayo huvuta chini milima.
that pulls down strongholds, that pulls down mountains. Mountains represent strongholds.
Milima inawakilisha ngome.
Without prayer, your bonds will never be loosed
Bila maombi, basi vifungo vyako havitawahi kuachiliwa katika njia nyingine yoyote ile.
in any other way. Because when you see any bondage, it has its origin in the spiritual.
Maana ukiona kifungo chochote, basi kina mwanzo wake katika roho,
And the things of the spiritual cannot be intervened in any other way except through spiritual means.
na mambo ya kiroho basi haiwezi kufikiwa kwa njia yote ile pasipo kupitia njia ya kiroho.
That is why Paul says we don't wrestle against flesh and blood.
Ndio maana Paulo akasema hatushindani kwa damu na nyama,
Again, he says the weapon of our warfare are not carnal, but they are mighty in God to the pulling down of strongholds.
na pia anasema kwamba silaha zetu za vita sio kimwili, bali zina nguvu katika Mungu hata katika kuangusha chini ngome.
How do you practicalize and put those weapons to work?
Je, hizo silaha utazifanyisha vipi kazi zikaonekane?
Somebody say through prayer.
Mtu sema kupitia maombi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Therefore, Jesus entered the temple.
Yesu basi akaingia hekaluni.
It's recorded that he whipped people in that temple.
Imenakiliwa kwamba alicharaza watu pale hekaluni,
And he told them, it is written.
na kisha akamwambia imeandikwa.
Jesus is recorded to have been angry this time.
Yesu imenakiliwa kwamba alikuwa amekasirika wakati huu.
It is written.
Imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu
It is written, my house shall be called a house of prayer, but you have made it a den of thieves.
itaitwa nyumba ya maombi, bali mumeifanya kwa pango la wanyang'anyi.
Today I have come to make you violent.
Leo nimekuja kukufanya uwe na fujo, nimekuja kukadhabisha
I have come to make you angry with the invaders of your prayer life.
na wavamizi wa maisha yako ya maombi.
You need to take the spiritual whip of prayer and start lashing every wickedness and every weakness out of your temple.
Wahitaji kuchukua nyaunyo ya kiroho na uanze kucharaza na kuondoa kila udhaifu katika hekalu lako,
And tell them this is supposed to be a house of prayer.
na kuambia kwamba yafaa kwa nyumba ya maombi,
I am supposed to be a house of prayer, not be a den of all these things that are happening in my life.
na stahili kwa nyumba ya maombi, na wala sio kwa pango la hivi vitu ambavyo vinafanyika maishani mwangu.
I don't know what has penetrated your life to steal from you.
Sijui nini kimepenya maishani mwako kuingia.
The Bible says in John 10:10, the thief cometh not, but to steal, to kill, to destroy.
Biblia inasema katika Yohana 10:10, mwivi haji ila kuiba, kuua na kuharibu.
Child of God, you know what?
Mwana wa Mungu, je, wajua nini?
Prayerlessness is the gateway, is the entry of that thief.
Kukosa maombi basi ndio lango la yule mwizi.
Prayerlessness is the entry, the gateway of the thief to come into your life and steal.
Kukosa maombi ndio mlango basi wa yule mwizi kuingia maishani mwako na aibe.
But I thank God that things can change.
Lakini nashukuru Mungu kwamba mambo yanaweza badilika, mambo yanaweza geuka.
Things can turn around. How? When you make a predetermined effort, make a decision now to intervene in your temple and whip the thieves out.
Kivipi? Wakati unapoweka juhudi na kufanya uamuzi kuweza kuingilia kati ya hekalu lako na kucharaza wezi ukawakimbize, maana wanakuja kuiba kuharibu.
They came to steal, kill, and destroy. They have killed prayer.
Basi wameua maombi, wameua kiroho chako, lakini ukiwafukuza, Biblia inasema utapata uzima, kisha utakuwa nao tele tele.
They have killed your spirituality. But when you kick them out, then the Bible says, you shall have life and have it in abundance. It is your choice.
Ni chaguo lako
Do you want spiritual death or spiritual life?
kuishi maisha ya kiroho yaliyo hai au kifo.
Do you want to house the thief and the destroyer in your life?
Wewe basi, je, unataka kuwa na mwizi mharibifu maishani mwako
Or you want life in abundance?
au unataka uzima tele tele?
And I bet you want life in abundance.
Nami nakusihi basi ukachague uzima tele tele.
Therefore, it is my prayer that you are going to rise to a place you shall abound in plenty of prayer.
Ni ombi langu basi kwamba utainuka katika kiwango, utadumu katika wingi wa maombi, utadumu katika maombi tele.
You shall abound in much prayer. 1 Corinthians chapter 6, verse 19.
Wakorintho wa kwanza 6:19.
1 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6.
It says this, 1 Corinthians.
Wakorintho wa kwanza.
Let me just check it out. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to wage war. You need to Declare war against the thieves, against the thieves, against the thieves, against the thieves that has wrestled you down and have taken away your spiritual ability in the mighty name of Jesus Christ.
Wahitaji kupigana na kutangaza vita dhidi ya wezi, dhidi ya wezi, dhidi ya wanyang'anyi, dhidi ya waibao ambao wamekuweka chini na kisha wameondoa uwezo wako wa kiroho. Kwa jina kuu la Kristo Bwana.
Hear me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, nisikie mwana wa Mungu.
Hear me, child of God. It doesn't have to continue like that.
Haipasi kuendelea hivyo,
You cannot continue in that state.
wala huwezi kuendelea katika hiyo hali, lazima kubadilike.
It has to change. It says, what know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost? That is 1 Corinthians 6:19, not 16.
Wakorintho wa kwanza 6:19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit, which is in you, which you have of God, and you are not your own?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Hallelujah.
Haleluya!
Listen to me.
Nisikizeni, nisikizeni.
Listen to me. Who are these thieves that have come to steal, to kill, to destroy?
Je, hao wezi ni akina nani ambao wamekuja kuiba, kuua na kuharibu
To do money changing, to do selling of doves.
na kuweza kubadilisha fedha na kuweza kufanya uuzaji wa njiwa?
The dove represents the spirit.
Njiwa anawakilisha roho.
Therefore, those that are selling doves in the temple are actually exchanging spirits.
Basi wale wanaouza njiwa hekaluni, hao basi ni wanaobadilisha maroho.
That is actually what they are doing.
Ndio hiyo wanafanya, wanabadilisha maroho.
They are exchanging spirits. The Bible says that your body is the temple of God, and the Spirit of God dwells in.
Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na Roho wa Mungu ni roho wa maombi.
And the Spirit of God is the spirit of prayer. The Spirit of Christ, he says in the book of Revelation, is the spirit of prophecy.
Roho wa Kristo, maandiko yanasema katika Ufunuo kwamba ni roho wa unabii, ni roho atangazaye mambo na kutendeka.
It's a spirit that decrees things and they come to pass. Why have this thief come into your temple?
Mbona huyu mwizi ameingia hekaluni mwako?
They have come to kill prayer.
Wamekuja ili waue maombi,
They have come to remove the spirit of prayer.
wamekuja kuiondoa roho ya maombi,
They have come to quench the spirit of intercession, so that in its place they can put in you the spirit
wamekuja kuzima roho wa maombezi, ili badala yake waweke ndani yako roho ya kukosa maombi.
of prayerlessness. You need to whip them.
Wahitaji kuwachapa, wahitaji kuwafukuza.
You need to get them out. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Prayerlessness makes you a victim,
Kukosa maombi kunakufanya uwe mwathiriwa,
but prayer makes you a victor.
lakini maombi yanakufanya uwe mshindi.
God will never do anything, ladies and gentlemen,
Mungu kamwe hatawahi fanya lolote, bibi kwa mabwana, hapa duniani
here on earth, but in answer to prayer.
ila kupitia kwa maombi yaliyojibiwa.
And the demons and the devils know that.
Na mapepo na mashetani wanajua hayo, wanajua kukosesha maombi,
They know if they make you prayerless, then they know they'll make you resultless.
basi wanajua kwamba atakufanya ukose matokeo.
There will not be any tangible positive result in your life,
Hakutakuwa na matokeo mazuri ya kuonekana maishani mwako, ila matokeo mabaya.
but negative results. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I see you prevailing over that spirit of prayerlessness.
Na kuona ukiishi na ile roho ya kukosa maombi.
Prayerlessness gives the devil advantage.
Kukosa maombi basi kunampatia shetani fursa.
It allows